Tangaza leo ni leo ya kutoka. Tunatoka katika nchi ya laana, tunatoka katika nchi ya mateso. Leo ni leo ya kutoka, na pia atasimama kututoa. Anatutoa katika laana, anatutoa katika majina ya laana yasiyo na heshima, yanayotufanya tudharauliwe, yanayotupatia mikosi, yanayotupatia mahangaiko. Sema leo, leo ni leo yangu, ni leo yangu, ni leo ya kutoka. Natoka, natoka, natoka. Bado sijaona aliye tayari kutoka. Sijui kama unaelewa. Tunatoka katika roho, tunatoka katika umasikini, tunatoka katika kukataliwa, tunatoka katika malazi yenye majina magumu yanayotutisha na kututaabisha. Tunatoka katika familia maskini, fukara zisizo na maana, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo, leo, leo ni leo ya kutoka. Natoka, natoka, natoka.
Makofi mengi kwa ajili ya mama. Haleluya. Ongeza makofi tena. Sema amen. Leo upo tayari kupokea miujiza? Upo tayari kupona leo? Upo tayari kufufuka leo? Asante sana. Mimi sitaki leo niongee mengi sana. Niko na baba hapa. Baba, karibu sana. Makofi mengi wakati anakuja. Eh? Haleluya. Upo haupo? Upo au haupo? Kama upo piga kelele. Nilikuwa nimekuwa kwenye maombi ya kumuuliza Mungu juu ya mkutano wa uponyaji hapa Nuru ya Watu. Mungu amenionyesha kitu kikubwa sana katika ulimwengu wa roho. Mungu amenionyesha maisha ya Nabii Eliya na Elisha. Kwa maana Biblia inasema Mungu alimwambia Eliya, nenda kamtie mafuta Elisha awe nabii. Elisha hakuwa nabii, alifanywa kuwa nabii na Eliya. Tuko pamoja? Na maandiko yanasema Eliya alipomtia mafuta na Elisha, Elisha akawa nabii. Na baada ya Elisha kutiwa mafuta, kabla hajaenda kutenda kazi ya unabii, alikuwa kwanza ni mwanafunzi wa Eliya. Na Biblia inasema alijifunza chini ya Eliya, na kila mahali Eliya alipokuwepo, Elisha alikuwepo. Baadaye wakati nabii Eliya anataka kuondoka, alimwambia Elisha, ngojee hapa niende. Biblia inasema Elisha alimwambia Eliya, halo, sitokuacha, nitakuwa na wewe popote utakapokuwepo. Siku ambayo Eliya alikuwa anapaa, Elisha aliomba kitu kwa Eliya. Akasema, Baba, ninaomba roho iliyo juu yako, roho yako ije juu yangu maradufu.
Nabii Eliya alimwambia Elisha, umeomba jambo kubwa sana, lakini ukiniona hiyo roho yangu itakuja juu yako, usiponiona haiji. Nataka uelewe kitu kikubwa sana leo. Ndio maana sasa leo nampiga ibilisi na kitu kizito kichwani, roho ya kishetani inayojaribu kukwamisha mambo yako, mwisho wake ni leo. Na Roho Mtakatifu anaongea hapa. Elisha aliambiwa na Eliya, ukiniona utapokea roho yangu, usiponiona haiji juu yako. Unaweza ukawa umekaa miaka mingi sana hapa, Nuru ya Watu, Sauti ya Uponyaji, lakini hujafanikiwa kumwona baba yako. Na watoto wengi wa kiroho huwa wanafeli kwenye hilo eneo. Leo nataka nifungue macho yako yapate kuona, kwa sababu bila hivyo hupokee. Shalom. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu. Kumbuka Elisha alikuwa mkulima, hajawahi kuwa nabii, ila alifanywa kuwa nabii na Eliya. Sasa wewe ikiwa unahitaji kuwa kitu fulani, kuna mtu anaweza akakufanya we hicho kitu. Wachache tu ndo wana akili, wanaopiga makofi ndo wana akili. Wewe umekubali huna akili, piga makofi. Wanangu, nataka leo mtulie sana. Mkinielewa siku ya leo, mtakuwa mmeelewa jambo la kibinguni kabisa. Kuna mtu anaweza akakufanya kitu. Kuna mtu anaweza akakufanya kuwa nini? Kitu fulani. Sasa Elisha hakuwa nabii. Na Mungu anamwambia Eliya, mtie mafuta Elisha awe nabii tena mahali pako. Sasa lazima uelewe Mungu anapomwambia awe nabii mahali pako, maana yake nini? Roho ya Eliya ndio itafanya kazi ndani ya Elisha. Kile ambacho Eliya alitaka kufanya ndio Elisha atafanya. Umetiwa mafuta, wewe upo chini ya hii neema ya kinabii. Hello? Kuna roho inatakiwa ije ndani yako ikufanye kitu ambacho hukuwa kabla. Sasa unakuwa nabii wapi? Katika ulimwengu wa roho. Nataka nikutafsirie jambo hili litakusaidia. Mimi nilimtia mafuta nabii Eliya awe nabii mahali pangu. Akawa nabii. Kazi anazozifanya hapa, hello, ni zile ambazo Mungu alitaka mimi nifanye. Sasa amenipa mtoto anazifanya. Na kwa nini nabii Eliya alichukua kipawa na neema na upako ulio juu yangu? Kwa sababu aliwahi kuniona.
Huwezi kuchukua ile neema iliyo juu ya babako wa kiroho kama humjui. Eliya alimwambia Elisha, tayari umetiwa mafuta, ni nabii, lakini roho yangu haiwezi kuja juu yako mpaka umeniona. Tuangalie hicho kipindi cha muhimu. Unaweza ukatiwa mafuta ukawa nabii, lakini huna roho ya babako. Na kwa kuwa huna roho ya babako, huwezi kuwa kufanya kazi inayodhihirisha uwezo wa Mungu, kwa sababu babako roho alionayo, kuna kazi hiyo roho inafanya. Kwa hiyo ili roho hiyo ifanye kazi ndani yako pia, ni lazima ile roho ije ndani yako kuitenda hiyo kazi. Okay, kuna kitu sijaeleza inavyopasa. Elisha alitiwa mafuta akawa nabii, lakini hakufanya muujiza wowote katika huduma yake, ila ni nabii. Anangojea roho ya baba ije ndani yake ili itimize kusudi la kiungu ambalo Mungu amemtuma Eliya. Sasa inatakiwa afanye Elisha. Sasa ni nabii, lakini ile roho ya operation ya kiungu, ya kufanya majukumu ya kiungu haijaja, ile roho ya baba. Eliya anasema hii haiji mpaka umeniona. Halo? Wazia hiyo, wanaonana hivi. Elisha anamwangalia Eliya, kwa maana nyingine anamuona, lakini anamwambia haitakuja mpaka unione. Ukiniona itakuja, usiponiona haiji. Ina maana sio kuona anakoona, ni kuona tofauti ambako nitakupa leo. Ukiona utafaulu. Hujaelewa ninachokuambia au umeelewa? Okay, ngoja nikuonyeshe. Kitabu cha Yohana 14. Yesu anamwambia Filipo. Filipo anamwambia Bwana Yesu, tuonyeshe Baba. Tuonyeshe Baba. Inatutosha sisi. Tukimwona Baba kila kitu kitawezekana. Angalia Yesu anamwambiaje Filipo. Anasema hivi, umekaa nami siku zote hizi, bado hunijui? Hujawahi kuniona? Na anaendelea, ukifaulu kuniona kwa imani, kazi ninazozifanya mimi wewe nawe utazifanya na zaidi ya hizi. Kuna kitu bado hatujakiona. Naongea na kanisa, ili uwe na nguvu ya kufanya biashara na kufanikiwa. Humu ndani ninapozungumza mimi na wewe, kama mtanielewa, kuna watu mwakani, mwaka huu, amen, kabla mwaka hujaisha watakuwa wabunge wako humu, madiwani watatokea humu, wafanyabiashara wakubwa watatokea humu. Jana niliwaambia naona watu wana mahardware, wana maduka ya jumla, wana magari, wana biashara kutoka humu ndani. Mimi siangalii hiyo sura yako iliyopauka, naangalia moyo wako. Naangalia moyo wako. Moyo wako wewe ni tajiri. Hiyo sura iliyopauka ni kwa sababu ya matatizo ulionayo, lakini ndani yako Mungu ameweka ukuu. Mimi nataka nidhihirishe ukuu ulioko ndani yako, ili waliokudharau wakupe heshima. Sijui kama mnaelewa au hamuelewi. Mnaelewa? Sasa Eliya anamwambia Elisha, kiniona. Sasa kuonaje? Sababu anamuona. Na Yesu anamwambia Filipo. Filipo anasema ukituonyesha inatosha. Shika hilo neno inatosha, which means kwamba ukisha muona kila kitu kitahamia kwako cha kiungu. Na kwa hiyo hutakuwa na unahitaji tena, inatosha. Yesu anasema nimekaa na ninyi siku zote bado hamjaniona. Kama mtafaulu kuniona, kazi ninazozifanya ninyi nanyi mtazifanya. Anasema Mkiniamini, ha? Mkiniamini, hizi kazi ninazozifanya ninyi nanyi mtazifanya na zaidi ya hizi. Sasa turudi pale kwa Elisha. Turudi kwa Elisha na Eliya. Unataka nini kitokee kwenye maisha yako? Unataka uwe nani kwenye huduma? Unataka utembee na nguvu za Mungu? Unataka mambo yawezekane? Unataka kusimama mbele ya shamba lako, shamba lizae? Unataka kusimama mbele ya duka lako, duka lifanikiwe? Unataka ukisimama mbele ya jambo lolote kwenye maisha yako lifanikiwe? Nitakupa siri leo. Nitakupa siri. Listen, mafanikio yote ya maisha sio bidii, ni siri. Bidii inakuja baadaye, ni siri. Babu zako, baba zako wamekufa maskini, lakini walifanya kazi kwa bidii. Maisha ni siri, na ukifichwa siri yake huwezi kufanikiwa. Maisha ni fumbo, na kila mmoja lazima avumbue fumbo lake la maisha. Ukishindwa kuelewa siri ya mafanikio yako, huwezi kufanikiwa. Ndio sababu Mungu anatuma manabii. Anakupa mtu anayeweza akafumbua fumbo lako. Daudi anatokewa na Samueli. Samueli anamwambia, kijana, unachunga kondoo hapa, lakini wewe ni mfalme wa Israeli. Nitakuonyesha utakavyoitawala Israeli. Anamtia mafuta na Daudi anakuwa mfalme. Lazima aweko mtu anaweza akakuibua kutoka matopeni na kukuweka juu. Shalom. Ndio mafuta Mungu amewapa manabii. Ndio sababu nabii anakwenda popote Mungu anapomtuma. Nabii ana uwezo wa kuongea na mtu mmoja na huyo mtu mmoja akaokoa maelfu. Shalom. Ndio maana Mungu alimwambia Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese. Alafu angalia jinsi ilivyotokea. Maandiko yanasema Sauli alipokwenda kwa nabii, nabii akamwambia, Akamwambia Sauli, leo nitapanda nawe dalini mahali pa juu. Akapanda naye dalini mahali pa juu. Alipokuwa anashuka, alishuka akiwa mfalme. Alipanda juu akiwa ni mtu wa kawaida, akashuka akiwa mfalme. Ukipata bahati nabii akakuita aende na wewe mahali pa juu, mwanangu, ukoo wako umekombolewa, maisha yako yamekombolewa, uzao wako umekombolewa. Sasa nitakupa siri leo, na Mungu akupe hiyo neema, baba yako apande na wewe hadi mahali pa juu. Oh my God, sema amen. Sasa tuzungumze kuona alikoona Elisha. Ilikujaje roho ya Eliya juu ya Elisha? Biblia inasema Elisha akawa anaambatana na Eliya kila mahali, na ulifika mahali Eliya alimwambia subiri hapa. Elisha akasema no, nitakwenda na wewe. Wale ambao mmeweza kusimama na baba yenu katika mapito mengi ya kihuduma, endeleeni. Sikiliza neno la Bwana. Biblia inasema kisha gari la moto likashuka kutoka wapi? Ha? Na Elisha akaliona lile gari la moto linalomchukua baba yake, na Eliya akachukuliwa kwenye lile gari la moto machoni pa nani? Pa Elisha. Elisha akauona utukufu wa Mungu juu ya baba yake. Alipouona ule utukufu, vazi la Eliya likamrudia Elisha. Huwezi kupokea upako ulio juu ya baba yako kama hujauona utukufu wa Mungu uliomo ndani yake. Listen to me. Na sio kila mtu anajaliwa kuona.
Ni yule aliyepewa kibali. Mwingine nabii akiongea hapa anaweza akaona ni baba tu anaongea, lakini kuna mwingine akitazama na uona utukufu wa Mungu. Ndio maana namna ya kupokea ni tofauti. Unaona mwingine akimwona nabii utukufu wa Mungu unamwangukia. Wengine wanashindwa kustahimili, wanaanguka chini. Wengine wanajazwa roho, kuna kitu ameona. Sasa nataka nikupe neema ambayo Mungu ameweka juu yako kwamba siku ya leo utukufu wa Mungu utashuka hapa. Mungu atie nuru katika macho ya moyo wako upate kuona utukufu utakapokuwa unakuja, na ukiuona utapokea baraka za Bwana. Lazima uone, lazima uone. Ndio maana Musa alipokuwa kwenye kichaka, Biblia inasema akaona kichaka kinawaka wala hakiteketei. Akasema nitatazama nione maono haya, kwani kijiti kinawaka hakiteketei. Biblia inasema alipotazama kwa jinsi ya kiroho akasikia sauti inasema, Musa, Musa, mimi ni Bwana Mungu wako wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Biblia inasemaje? Akaanguka chini na kuficha uso wake, maana anaogopa asimtazame Mungu. Aliuona utukufu. Ukiona kijana, ukiona mtoto wa kiroho hana hofu juu ya baba yake, hajamuona baba yake bado, hajauona utukufu ulio juu ya baba yake. So baba wa kiroho si kitu kidogo. Ndio sababu Biblia inasema wazee watawalao vema wanastahili heshima mara ngapi? Maradufu. Na ndio maana maandiko kwenye Zakaria anasema kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Huwezi kuheshimu usichokijua, lakini ukiweza kuona utaheshimu. Maanake kama macho yako yangemwona Mungu ndani ya baba yako wa kiroho kwa viwango vya kiungu, usingekuwa na hali hiyo ulionayo ya kihuduma, usingekuwa na hali hiyo ya maisha ulionayo, ungepona pale pale. Hakuna aliyewahi kumwona Mungu katika utukufu wake akabaki kama alivyokuwa. Ndio maana Petro kwenye mlango mzuri alimwambia kiwete, tutazame sisi. Kiwete alipotazama akauona utukufu, akasimama akatembea. Halo, unaelewa ninachosema? Shida ni macho. Ibilisi akipofusha macho yako, unaweza ukafa kwa kiu juu ya kisima cha maji. Ndio maana Paulo anasema anampigia Mungu Baba magoti ili macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kuona jinsi ulivyo utajiri. Wana wa Mungu, wanangu katika Bwana, Mungu amewapa baba wa kiroho na ameweka kila kitu unachotakiwa kupewa kipo ndani yake. Hujafanikiwa kwa sababu hujawahi kumuona. Hujawahi kumuona kiroho. Unamwangalia kwa jinsi ya mwili tu. Eliya alimwambia Elisha, usiponiona roho yangu haiji kwako. Elisha akamwona baba yake yupo kwenye gari la nini? La moto. Ule ndio ulikuwa utukufu wa kiungu wa Eliya. Jamaa ndo akaelewa kumbe nilikuwa naishi na mtu wa ajabu. Yaani Mungu ameshuka toka mbinguni na gari lake, amempa lifti Eliya, amekuja kumchukua Eliya. Na Eliya amekaa kwenye gari linawaka moto na yeye haungui, linakwenda. Elisha alipoelewa huyu hakuwa mtu wa kawaida, vazi la Eliya likashuka juu ya Elisha. Unapoelewa kwamba aliye mbele yako si mtu wa kawaida, kisicho cha kawaida kinakuja kwenye maisha yako. Ndio maana Samuel alimwambia Sauli, Siku mbili kabla hujaja, Mungu aliniambia kwamba utakuja nikutie mafuta uwe mfalme. Lakini akamwambia sitakutia mafuta hapa, nitakupandisha kwenda mahali wapi? Pa juu. Akapanda naye darini. Kule darini akatoa kichupa cha mafuta akayamimina juu ya Sauli na akamwambia, kila ulichopoteza unaenda kukipata, na utakaporudi katika nchi yako utatawazwa kuwa mfalme wa Israeli. Akawa mfalme. Ukitaka kufanya kazi ya biashara, ukitaka kuwa tajiri, ukitaka kulima zaidi, njoo kwa nabii akupandishe mlimani. Ukishuka lazima uwe mkulima mwenye mafanikio. Sikiliza wewe, mafanikio ni siri, ni siri, kwa sababu Biblia inasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za Mungu. Okay, ngoja nikuonyeshe. Nani alikuwa anajua mwamba unaweza ukatoa maji? Alikuwa anajua nabii. Lakini mamilioni ya wana wa Israeli hakuna hata mmoja alikuwa anafahamu kwenye mwamba pale kuna maji. Nani alikuwa anajua kwamba kwenye samaki Petro anaweza akapata shekeli? Yesu alikuwa anajua, alimwambia tu, unataka pesa, nenda pale, peleka ndoana, samaki wa kwanza, fungua kinywa, utapata shekeli 2. Yaani dili zote za hela Yesu anazijua, anakupa password na unafanikiwa. Leo kanisa limekuwa maskini, walokole wengi ni maskini. Kwa sababu gani? Hawajui siri. Kama waganga wa kienyeji wanaweza wakapiga ramli, ha? Ha? Ni zaidi sana manabii wakakuonyesha mafanikio yako yalivyo. Na mahali popote alipo nabii, soko la waganga lazima life. Sasa kama unataka mali, na niliwaambieni kanisa sasa la Nuru ya Watu lazima liwe kanisa takatifu na tajiri. Na upako nilioleta hapa kama baba ni upako wa kufungua macho yako ili uone utukufu wa Mungu uliopo hapa juu ya baba yako wa kiroho, alafu uchukue hiyo. Kila aliyefanikiwa kuna mtu alisimama mbele yake. Mtazamaji unayeniangalia kwenye TV saa hii, kila aliyefanikiwa kuna mtu yuko pale alisimama. Usidhani utafanikiwa mwenyewe. Hata matajiri wakubwa wa dunia hii wana historia walifanikiwaje. Halo? Kila anayefanikiwa anategemea mtu. Hiyo suti uliovaa mtumishi, bila kuinunua, huyo aliyetengeneza hiyo suti angefanikisha mambo yake? Kwa hiyo amekutegemea wewe, na wewe kuna mtu unamtegemea ili ufanikiwe. Usikubali watu wakutegemee kupitia wewe wafanikiwe, alafu wewe huna mtu anayekupa nini? Njia ya mafanikio. Ongea. Usikubali. Yule baba yenu wa kiroho ana kila kitu Mungu amempa kwa ajili yenu. Problem ni macho, hamjaona alicho nacho. Isaka ndiye alikuwa na mbaraka wa watoto wake. Rebeka alikuwa anajua. Biblia inasema akamtuma Esau aende akatafute nini? Chakula alete ili baba afurahi, alafu ambariki. Esau alipokwenda kuwinda, Yakobo akachukua ndani ya zizi akampa baba.
Shalom, shalom. Wakati Esau anaenda kutafuta mnyama mwitu asiyemgharimia, Rebeka anamfundisha Yakobo, toa huyu mwanambuzi ambaye tumelipa gharama. Daudi alimwambia Arauna, sitaitoa sadaka ambayo sijailipia gharama. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba macho ya Rebeka yalielewa Isaka ndio amebeba baraka, na akamwelekeza mwanaye achukue, na Yakobo aliichukua. Na ukichukua mwanangu, hayupo wa kukuondolea. Piga makofi, sema amen. Lakini huwezi kuchukua kama huoni. Rebeka alimwambia Yakobo, Yakobo alikuwa hajui, ila Rebeka alimwambia Yakobo, najua baba yako anazo baraka zako. Your father anazo baraka zako, baba yako anazo. Nitakufundisha jinsi ya kwenda mbele ya baba yako na jinsi ya kutoka nazo. Piga kelele, sema amina. Unachotakiwa kuelewa ni timing. Alichokifanya Yakobo, aliiwahi njaa ya babake. Ha? Umesikia rafiki yangu? Wewe unataka kuwa mtu mkubwa sana, lazima uelewe hesabu kwenye maisha. Kuna mtu alafu kuna wakati. Sasa Esau hakujua muda na hakujua uzito wa ile baraka ilivyo, lakini Rebeka alielewa, akamwambia nenda muda huu, saa hii, muone babako akupe baraka. Nitawaonyesha mahali ambapo Mungu ameweka baraka zenu. Biblia inasema kwenye kitabu cha nini ile pale, Kumbukumbu la Torati 8:18, anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano aliloagana na baba zako. Baba ndiye anayebariki. Baba ndiye anayebariki. Sasa Nabii Elia yuko hapo, na mimi ni babake, ni ndo niliyembariki, na nimekuja nimemwambia nakuja kukubariki tena. Unajua kwa nini nambariki tena? Kuna vijana wamenisumbua ambao litakiwa niwabariki. Sasa nimegundua sehemu ambayo ukibariki unavuna, nimekuja kuongeza. Piga kelele, sema ye! Kwani imeandikwa vipi? Tawi linalozaa ndio linalosafishwa ili lizidi kuzaa. Kwa hiyo nimekuja kuongeza upako. Ndio maana nimekwambia ndani ya miaka 7 Elia atakuwa na helikopta. Na usiombe baba akubariki wakati wenzako wamemzingua, huwa anahabakizi baraka. Wewe una fursa mwanangu, kuna watu wamemzingua baba yako kama walivyonizingua mimi kule. Tumia hiyo fursa. Kwani hujasoma? Biblia inasema Esau alipochelewa akapewa nani? Yakobo. Alafu nini kilitokea? Esau alipokuja baba yake alisema nilishabariki, sijabaki nazo. Nishambariki, ile baraka yenyewe nishampa.
Yupo anayebariki, ndio maana imeandikwa wala haikanushiki, mkubwa ndiye anayembariki mdogo. Yusufu alimwambia Yakobo babake, nimezaa watoto hawa, njoo nibarikie watoto wangu. Yakobo alipofika akaipishanisha mikono yake juu ya vichwa vya watoto wa nani? Wa Yusufu. Mkono wa kuume akaweka juu ya Manase na aliye mdogo, na wa kushoto akaweka juu ya mkubwa ambaye ni Efraimu. Yusufu akamwambia, baba, usiweke mikono, umekosea. Babake akasema, kwa sababu alikuwa amepofuka macho. Yusufu akasema, no baba, usifanye hivyo, unapeleka mkono wa kulia kwa mdogo. Baba akasema, najua, tulia. Ha? Huyu mkubwa ameshanizingua huyu, najua. Haleluya. Piga kelele kama unaelewa ninachosema. Ukimzingua babako ataweka mkono juu ya mdogo na utakuwa mtumwa. Kwani hujasoma? Mungu alinyang'anya baraka za Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Yakobo, akampa Manase mtoto wa Yusufu. Yaani baba akachukua upako wa mwanae akampa mjukuu, mtoto wa mtoto anayebariki moyo wake. Mimi nimekuja kukubariki wewe kwa sababu mtoto wangu amebariki moyo wangu. Kwa hiyo lazima nikubariki. Au hujaelewa ninachosema? Nina hasira kuliko unavyowaza hapa nilipo. Hasira zangu ni kukubariki. Sasa siwezi kuruhusu hiyo baraka kabla sijafumbua macho yako ukauona utukufu ulio juu ya baba yako. Yule mimi namjua mwanangu, nimemtia mafuta mwenyewe, najua neema alionayo. Na dunia isiwadanganye watu. Ndio maana nazungumza na watu wanaonitazama kwa TV. Popote uliposimama, lazima uwe na mtu anayekubariki. Lazima uwe. Au hujasoma? Yule mama ambaye alikuwa amepoza, ha? Yesu alimuuliza unataka kuwa mzima? Alimwambiaje? Sina mtu wa kunipeleka birikani. Kama huna mtu wa kukubariki, huwezi kubarikiwa. Sasa wewe unayo bahati, mtu tayari yupo, ila shida hujamuona huyo mtu, hujauona utukufu uliomo. Ukiuona ile roho inakuja. Mnaelewa au hamuelewi? Wangapi wanataka kuwa juu? Lazima uelewe nguvu ya Mungu iliyowekezwa pale ndani. Uwe mfanyabiashara, mtaji wako uko pale. Uwe mkulima, mashamba yako yako pale na mavuno yako. Uwe mfugaji, faida iko pale katika jina la Yesu. Yuko mtu ametumwa. Mungu hatumi mtu mbovu, anatuma mtu ambaye amempa kila kitu. Ndio maana anasema nitainua watu kwa ajili yako. Shalom. Shalom. Samuel alimpaka mafuta Daudi akawa mfalme. Hakuwa mfalme, lakini alitiwa mafuta akawa. Unataka kuwa nani? Kuna mtu atakufanya uwe hicho kitu. Kuna mtu atakufanya uwe hicho kitu. Barikiwe sana. Lazima uone utukufu huo wa Mungu. Usisikilize watu wanasema nini kuhusu babako. Hawana cha kusema cha maana kwa sababu hawamjui.
Hujasoma? Yesu aliwauliza wanafunzi huko nje, watu wananiita mimi nani? Majina yote ambayo Petro aliyaorodhesha halikuwepo hata moja la ukweli. Yesu akamuuliza Petro, ninyi mnanijua mimi nani? Petro akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, si damu na nyama wala akili za kibinadamu zilizokufunulia hili. Kumjua baba yako wa kiroho alivyo ni ufunuo, sio watu wanavyosema, sio watu wanavyosema. Wewe umefunuliwa nini? Yesu alimpa majina mengi sana, walimwita Belzebuli, mkuu wa mapepo na kadhalika na mengine mengi. Lakini Petro alipomwangalia Yesu, Roho wa Mungu akamfunulia, akamuona Kristo. Tangu Yesu anaanza kazi hawakujua kuwa ni Kristo, walijua ni Yesu. Siku hiyo tu Petro anasema, ha, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unaweza ukajua yule ni Nabii Elia, lakini hujui Nabii Elia ni nani. Wanafunzi walijua yule ni Yesu, lakini hawakujua Yesu ni nani. Unaweza ukajua mimi ni Nabii Joshua, lakini Nabii Joshua ni nani? Sasa mimi nataka nikuonyeshe zaidi ya Nabii Joshua. Huyo zaidi ya Nabii Joshua ndio anayeweza kukubariki. Okay. Kasome kitabu cha Mwanzo wakati Yakobo anabariki watoto wake. Alitoa wito akasema, enyi wana wa Yakobo, njoni msikilizeni Israeli baba yenu. Naomba mke wangu mstari huo. Kitabu cha Mwanzo. Enyi wana wa Yakobo, njoni mumsikilize Israeli baba yenu. Kumbe Yakobo, ndani ya Yakobo alikuweko mtu anaitwa Israeli. Na huyo Israeli ndio anayetoa baraka, sio Yakobo. Huyu Israeli ndio mtu wa utukufu, ndio mwenye nguvu. Ndani ya Nabii Elia yuko ambaye huwezi kumuona mpaka umefunuliwa. Huyo ndiye ambaye atakubariki wewe hii wiki. Na nataka watu ambao wako tayari kupanda naye mahali pa juu awabariki. Hamtabaki kama mlivyo. Shalom. Punga mkono kama upo tayari kuelewa. Lazima umuelewe nabii. Nabii hatumwangalii kwa macho hii haya ya kawaida. Rohoni. Rohoni. Uwezo wa nabii upo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ndio sababu Biblia inasema waaminini manabii wake. Hivi mnaelewa maana ya kuamini? Maana halisi dogo ya kuamini ni kuelewa. Yaani kuamini ni kujua. Anasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kusema waaminini maana yake anataka kusema lazima upate ufunuo, umuone katika ulimwengu wa roho, umjue. Sasa ukimjua hautasikiliza watu wanasema nini, hautasikiliza makahaba wanasema nini, hautasikiliza dunia inasema nini, hautasikiliza serikali inasema nini.
Yes. Ndio.
Utasikiliza Bwana amekufunulia nini kuhusu nabii. Hilo ndio neno ninalotaka kukwambia. Kuna wakati Bwana Yesu aligeuka akawaangalia wanafunzi wake, akaona wameondoka wengi. Akamuuliza Petro, wenzenu wako wapi niliokuwa nao wananifuata? Petro akasema, wamekuacha. Yesu akamuuliza Petro, je, na ninyi mtaniacha? Petro akamwambia, twende kwa nani Bwana? Wewe Unayo maneno ya uzima. Okay? Wale watu kwa nini waliondoka? Walikuwa hawajajaliwa kuyaona maneno ya uzima ndani ya Yesu. Ule uzima hawakuuona. Kwa hivyo wewe angalia ndani yako, unaona nini ndani ya babako wa kiroho? Unaweza ukafika hapo ukakutana na watu wenyeji wa miaka nenda nini, nenda rudi, na wanakuambia si tuko hapa miaka yote lakini hatujawahi fanikiwa. Wewe una kielele, waambie hamjafanikiwa kwa sababu hamjui. Lakini wewe uliyemuona utaibuka tajiri mbele yao. Kwani nyinyi hamkusoma? Biblia inasema tumbo la Tamari, tumbo la Tamari, ha? Lilibeba watoto wangapi? Wawili. Akatangulia mtu anaitwa Zera, akazaliwa kwanza, akatoa nini? Mkono. Wakamfunga kamba, wakasema huyu ni wa kwanza, alafu akarudisha mkono tumboni. Aliporudisha ghafla akatokea wa pili, akazaliwa asiyefungwa kamba. Wakasema wewe ni Pelesi na mambo ya nguvu yatakuandama.
Yes.
Kwa hiyo usiwasikilize akina Zera walioamua kurudi nyuma. Wewe tokea na upokee upako. Unaelewa ninachosema? Kwenye imani hatuangalii wangapi wamefeli mbele. Kwenye imani tunaangalia wewe umefunuliwa nini. Yesu alituhumiwa kumkufuru Mungu, akawekwa msalabani. Halafu msalabani akawa na wafungwa wawili, mmoja kulia, mmoja kushoto. Mfungwa mmoja akaungana na wasurubishaji, akamwangalia Yesu akisema, wewe ni mwenye dhambi tu kama sisi, ungekuwa mtakatifu usingesulubiwa na sisi. Mwingine hakujali Mafarisayo wanasema nini, hakujali mfungwa mwenzake anasema nini, alijali anachokiona. Akasema, mtazamo wangu nikikuangalia wewe ni mwokozi wa ulimwengu, usinisahau kwenye ufalme wako. Na saa ile ile Yesu akasema, leo utakuwa pamoja nami peponi, utakuwa pamoja nami kwenye utukufu. Kwa hiyo usijali watu wanasema nini, zingatia wewe unaona nini. Wewe unaona nini? Mimi nauona utukufu wa Bwana juu ya nabii, naiona nguvu ya Mungu juu ya nabii, naona uvumbuzi wa matatizo yako ndani ya nabii. Mwamini, utapokea. Kitabu cha 49 cha Mwanzo, 49 Mwanzo. Yakobo akawaita wanaye akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Wanaye, kama jinsi ambavyo nabii Eliya amewaita ninyi. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Huyu ni Yakobo yule yule anasema, lakini anajitenga na Israeli. Anasema, Rubeni umzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na marimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Unaona, Israeli anatoa hukumu juu ya nani? Ya Rubeni. Leo baba yako hatatoa hukumu juu yako, atatoa baraka. Oh, piga kelele, sema amen. Mstari wa 8, na ndio baraka yako leo. Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui yako. Yuda ni mwana simba kutoka katika mawindo, mwanangu Umepanda. Aliinama ukajilaza kama simba, na kama simba mke ni nani atakayemwamsha?
Amen.
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala wafanya sheria kati ya miguu yake, hata atakapokuja yeye mwenyewe mwenye miliki, ambaye mataifa watamtii.
Amen. Amen.
Baraka ya Yuda ndio baraka iliyomhusu Yesu Kristo, ambaye alikuja kutawala na mataifa yote yamemtii. Leo wanangu, nawaambieni, tumeanza safari ya kusogea kwa Baba ili Baba atubariki na tuweze kupokea huu mwaka kwa ushindi.
Amen.
Sasa inua mikono yako miwili juu. Nataka nifungue kila nati iliyofungwa kwenye maisha yako. Naona watu wengi mmefungwa na minyororo ya umaskini, mmefungwa na minyororo inayozuia upenyo wa kihuduma, mmefungwa na minyororo inayowakataza ninyi kufanikiwa, na wengine mmenajisika kwa sababu mliwasikiliza waasi na maneno yenu yamegeuka kuwa laana kwenye maisha yenu.
Amen.
Muliteta kwa siri dhidi ya baba yenu wa kiroho, mkawaridhia waasi juu ya maneno yao.
Amen.
Na kwa kuwa Mungu anawapenda, nataka niwatakase, ndipo muende kupokea baraka za wiki hii. Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, naomba rehema juu ya makosa yangu.
Bwana Yesu, naomba rehema juu ya makosa yangu.
Sikujua kwamba umemtuma nabii
Kwamba umetuma nabii
baba yangu wa imani ili nifanikiwe.
Ili nifanikiwe.
Nifungulie mlango wa kumkaribia, nifungulie mlango wa kusogea mbele yake.
Nifungulie mlango wa kukaribia.
Sistahili kupagusa mahali patakatifu pa madhabahu yako. Nipe kibali leo ili nipokee nguvu mpya. Inua mikono yako juu. Tin, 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 tin. Tin, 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 tin. Naona upako unaanza kutembea. Kila mtu mahali alipo ainue mikono yake na asubiri dakika 5. Subiri dakika 5, kila kifungo kitakuwa kimekuachia. Dakika 5 ni nyingi, kupe dakika 1 tu. Kila kifungo kitakuwa kimeachia mahali pake. Na manabii mlioko hapa, utaona miguu yako inawaka moto. Maana Bwana ananiambia kila mahali mtakapopakanyaga itatokea milipuko ya uamsho. Wafanya biashara na wakulima, kila mahali utakapokanyaga itatokea milipuko kama mabomu. Wachawi wataachia mahali pako. 1 2 3 4. 1 2 3 4. 1 2 3 4. Nguvu ianze kutembea. Power, power, power. Kwa jina la Yesu Kristo. Chukua huo upako wa Baba. Chukua huo upako wa Baba. Chukua huo upako wa Baba. Anza kutembea nao, walete mbele. Wote wanaochukua upako niletee hapa. Nataka kuwagonga muhuri wasirogwe tena. Walete. Hautarogwa tena. Walete. Mnapowabeba hakikisha unamgeuza anakuwa chali. Msije mkawavunja migongo. Walete mbele. Power, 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 power. Touch. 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 Touch.
Malaika wanatembea kuwagusa. Malaika wanatembea kuwagusa. Mnagongwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Hautalogwa, hautaonewa, hautadharauliwa, hautashindwa. Muhuri wa Roho Mtakatifu. Power. Natuma moto, natuma moto, natuma moto. Miguu yako. Upokee upako. Upokee upako. Upokee upako. Upokee upako. Kwa jina la Yesu. Upako, upako usio wa kawaida unatembea na wewe. Kama ulikuwa umefungwa, ulikuwa unaumwa, upako huo unakuponya. Upako huo unakuponya. Kwa jina la Yesu. Chukua uponyaji, chukua baraka, chukua bahati yako, chukua kufanikiwa, chukua kustawi, chukua hiyo. Naona malaika wanatembea bado.